Kumekuwa na uvumi unaoendelezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kuuawa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, mkewe pamoja na waziri wa ulinzi katika mashambulizi ya anga ya Iran. Sasa kutokana na hilo, kuna video ambayo imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii inamwonyesha Netanyahu akiwa katika mgahawa mmoja akinywa kahawa, hatua inaonekana kama kuthibitisha kwamba bado yuko hai, na pia anaonyesha mkono wake kuonyesha na vidole vitano, maana kuna wengine pia walikuwa wanaeneza uvumi kwamba Netanyahu anaonyeshwa hivi sasa ana vidole sita ama zaidi, kwa hivyo si Netanyahu halisia.
Vidole ni vingi.
Sasa mengi yanasemwa kuhusiana na hilo. Kuna huyu anajiita Mohit anasema, kwa nini watu wanaeneza uongo? Netanyahu yuko hai na yuko sawa kabisa, angalia hii video, akizungumzia video hiyo anaokunywa kahawa. Diana Bidi anasema hapana, Benjamin Netanyahu hajauawa, yuko hai na anaendelea na shughuli zake. Uvumi wa hivi majuzi unaodai aliuawa ni propaganda tu za vita.
Falme za Kiarabu na Umoja wa Ulaya zinasema zimekuwa zikikabiliana na mashambulizi mbalimbali ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran. Moto umezuka kwenye ghala kubwa la mafuta mjini Fujairah, lakini mamlaka inasema moto huo umezimwa. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai wenye shughuli nyingi duniani umeanza tena kurusha baadhi ya ndege baada ya ndege zisizo na rubani kusababisha moto kwenye tanki la mafuta lililokuwa karibu. Abu Dhabi, raia mmoja aliuawa na kombora huku Iran ikiendelea kulenga nchi za Ghuba ikiwa kama hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Marekani na Israel. Saudi Arabia imeharibu zaidi ya ndege zisizo na rubani 60 za Iran usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi zaidi yametokea Tehran huku Israel ikisema inatekeleza wimbi jingine la mashambulizi. Awali, Rais Donald Trump ameionya NATO na kusema inakabiliana na taswira mbaya sana ya baadaye ikiwa wanachama hawataisaidia Marekani.
Tunazungumza na nchi mbalimbali kuhusu kushirikiana kusimamia usalama wa milango bahari, kwa sababu bila kufanya hivyo, kama unavyojua, sisi hatupati mafuta mengi sana, labda asilimia 1 au 2 tu. Lakini kwa mfano, China hupata karibu asilimia 90 ya mafuta yake kupitia mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama nchi nyingine zitashirikiana nasi kusimamia usalama wa eneo hilo.
Pia alitishia kuchelewesha ziara yake ijayo nchini China iwapo Beijing haitasaidia. Japan na Australia tayari zimesema hazitatuma msaada wa baharini. Rais Trump amesema ana mazungumzo na takriban nchi saba kuhusu kusaidia kulinda mlango wa Hormuz huku vita vyake dhidi ya Iran vikishuhudia uchumi wa dunia ukitikisika. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alisema NATO haina nafasi katika vita hii, lakini hatua zinazofuata za usalama wa pamoja zinaweza kujadiliwa mara malengo ya Marekani na Israel yatakapowekwa wazi.
Kwanza, tunataka kujua kutoka Israeli na Marekani lini wanakusudia kufanikisha malengo yao ya kijeshi nchini Iran. Mara tu tutakapopata wazo kuhusu hilo, basi tunaona kuna haja ya kuhamia katika hatua inayofuata, yaani ile ambapo muundo wa usalama wa kanda hii yote pamoja na nchi jirani lazima uwe wazi, na hiyo bila shaka itahitaji kuingizwa kwa Irani majadiliano ndani ya mfumo huu.
Waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya leo atajadili kuongeza muda wa operesheni ya kikanda ya kisiwa cha Bahari Nyekundu ili kusaidia kufungua tena misaada ya kibinadamu. Kaja Kallas ndiye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya.
The closure of Strait of Hormuz
Kufungwa kwa Hormuz ni hatari sana kwa usambazaji wa mafuta na nishati barani Asia. Asilimia 85 ya mafuta na gesi zinazopatikana katika Hormuz huenda katika nchi za Asia, lakini pia ni tatizo kwa mbolea, na kama kutakuwa na uhaba wa mbolea mwaka huu, pia kutakuwa na uhaba wa chakula mwaka ujao.
Next year.
Kwa sasa Israel imesema imeanza operesheni za ardhini zilizo na lengo maalum na za kiwango kidogo dhidi ya Hezbollah inayoungwa mkono na Iran kusini mwa Lebanon. Taarifa za mabomu makali zimeripotiwa mjini Tehran, huku Iran na Hezbollah zikishambulia Israel kwa makombora. Saudi Arabia imesema imepiga chini idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani usiku kucha. Elizabeth Kazibure, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, tukisalia katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati, katika siku za mwanzo wa vita hivi kati ya Israel na Iran, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema anaweza kufanya kile ambacho alitaka kufanya kwa takriban miaka 40, kuangamiza kabisa kile alichokita kuwa utawala wa kigaidi Iran. Bwana Netanyahu aliwaambia Waisraeli kwamba kampeni ya mashambulizi tayari imefanikisha baadhi ya malengo yake. Isabela Mwagodi anakuarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel anasema vita hivi tayari vimebadilisha Mashariki ya Kati na nguvu ya Israel ndani yake, hata wakati makombora ya Iran yanapoendelea kurushwa yakijaribu kupiku mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel mchana na usiku. Israel imekuwa ikipanga vita dhidi ya Iran kwa miongo kadhaa sasa. Nimrod Shefa ni jenerali mstaafu wa jeshi la anga la Israel na mgombea wa upinzani. Anasema ushindi utategemea kurejesha akiba ya Iran ya uranium iliyoratibiwa kwa kiwango cha juu.
Iran is way weaker.
Iran imekuwa dhaifu zaidi sasa. Hii ni kweli. Wamepoteza jeshi la anga, wamepoteza ulinzi wa anga, wamepoteza uwezo wao mwingi wa makombora ya balistiki, wamepoteza jeshi la majini na wamepoteza rasilimali nyingi sana. Sasa wamesema, sawa, tumeelewa mchezo huu. Sasa tunafahamu mtaendelea kutushambulia hadi tutakapokuwa na uwezo wa nyuklia. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Tishio la makombora ya Iran haliwafanyi tena watu kukimbilia kwenye vyumba vya kujikinga kwa kasi za zamani, lakini kwa watu wa utawala huo bado upo mamlakani. Je, vita hivi vitakuwa vita ambavyo Israel italazimika kupigana tena baada ya mwaka mmoja au miwili?
Ikiwa ni lazima, tufanye nini? Bado ni mafanikio makubwa sana kwa sababu hawawezi kutuchukulia kama walivyotuchukulia hapo awali.
Tishio la makombora ya Iran haliwafanyi watu kukimbilia tena kwenye vyumba vya kujikinga kwa kasi kama zamani. Lakini kwa kuwa utawala huo bado upo mamlakani, je, vita hivi vitakuwa vita ambavyo Israel italazimika kupigana tena baada ya mwaka mmoja au miwili? Israel, nchi ndogo stahimilivu yenye mfumo wake wa bei ya mafuta, inapigana ikiwa sambamba na mshirika ambaye ni nchi yenye nguvu kubwa duniani. Inahofia gharama za nishati na vita vya muda mrefu. Malengo ya muda wa vita unaweza kuanza kutofautiana. Michael Oren ni balozi wa zamani wa Israel nchini Marekani.
Political reality in America is very different than the political reality here.
Uhalisia wa kisiasa nchini Marekani ni tofauti sana na uhalisia wa kisiasa wa hapa. Namaanisha Netanyahu, hata watu wanaomchukia Bwana Netanyahu katika upinzani wako nyuma yake kidete. Swali ni kwamba ratiba inategemea zaidi Marekani kuliko Israel. Sisi hatuhisi mzozo wa kiuchumi, hatuhisi kupanda kwa bei ya mafuta, hatuhisi shinikizo lolote kati ya hivi vinavyoikabili Marekani. Havikwazi serikali ya Israel.
Israel pia inapigana vita hivi kwenye mpaka wake wa kaskazini dhidi ya washirika wa Iran nchini Lebanon, Hezbollah. Mzozo unaojirudia ambao baadhi ya viongozi wa kijeshi wanaona kuwa ni fursa ya kuumaliza kabisa. Vikosi vya Israel vimeendelea kukusanyika mpakani huku kukiwa na mazungumzo ya uvamizi mkubwa wa ardhini. Luteni Kanali Nadav Shoshani ni msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel.
Right now we're looking at the immediate threat. Down the line, there is
Hivi sasa tunaangalia tishio la haraka. Baadaye kuna mchakato wa kuipokonya silaha Hezbollah. Inaweza kuwa mchakato wa kidiplomasia au mchakato wa kijeshi au mchanganyiko wa yote mawili. Lakini nadhani nchi za kanda hii na nchi za nje, Marekani, Ufaransa ikiwemo Uingereza, zinakubaliana kuwa Hezbollah inahitaji kupokonywa silaha kwa njia moja au nyingine.
Hadi sasa nguvu za kijeshi za Israel huko Gaza, Lebanon na Iran zimedhibiti tishio, lakini hazijatatua migogoro hiyo.